Amekuwa akiongea kuhusu mambo ya abduction ambayo imekuwa ikifanyika katika nchi ya Kenya. Weka.
Huyo jamaa alikuwa mentor wetu. Alikuwa kiongozi mdogo.
Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa kule Nakuru County kwenye eneo bunge la Molo baada ya mauaji ya kikatili ya mmoja ya wanaharakati wa kutetea haki za binadamu hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Richard Otieno. Mauaji ambayo yalisababishwa na watu ambao wasiojulikana. Na baada ya haya mauaji, mtazamaji wangu, wananchi wamelazimika kuingia kwenye maandamano wakitaka haki na aliyehusika kwenye haya mauaji aweze kuchukuliwa hatua za haraka iwezekanavyo. Kabla ya mauaji yake, mtazamaji wangu, huyu Richard Otieno amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa watu ambao wasiojulikana kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akikashfu na kuikosoa serikali ya uongozi wa Nakuru County, na huenda kifo chake kimesababishwa na maadui wake wa kisiasa kutoka pale kwenye eneo bunge la Molo. Na baada ya hili tukio, mtazamaji wangu, viongozi wamekuja kusimama kukashifu visa kama hivi ambavyo vinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, na huenda kuna mmoja ya wabunge kutoka pale Nakuru County inasemekana amehusika kwenye haya mauaji ya huyu mwanaharakati Richard Otieno ambaye alionekana kutofautiana na viongozi wengine kutoka pale Nakuru County. Mbunge wa eneo bunge la Embakasi East kutoka kule jijini Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino amekashifu hiki kitendo cha unyama cha kumuua huyu mwanaharakati Richard Otieno. Na kupitia tu kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook, Babu Owino aliandika na kusema ya kwamba there is no need for the DCI to investigate the gruesome death of Raymond Otieno from Molo constituency since the killer is well known. Let the leader take responsibility for killing this young man. He should be charged for murdering Raymond. Huu ujumbe wa Babu Owino, mtazamaji wangu, anauegemeza kwa moja ya viongozi kutoka pale Molo ambaye inasemekana amehusika ama huenda amehusika kwenye haya mauaji ya huyu mwanaharakati Richard Otieno. Na pia mtazamaji wangu, kuna viongozi wengine kama vile aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye amekuja kusimama na kukashifu visa kama hivi ambavyo vinaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, mauaji ya kiholelaholela, utekaji nyara, mambo kama haya ya vijana kupotea kwa njia ambazo zisizoeleweka ni mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuja kuyakashifu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza vile ambavyo imebaki kimya. Na unaona baada ya hili tukio, mtazamaji wangu, kutendeka, bado hakuna ripoti yoyote ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa National Police Service kuhusiana na mauaji ya yule mwanaharakati. Bado wamebaki kimya. Sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe halafu tutaendelea.
Elburgon, Molo constituency, Nakuru County. Residents taking to the streets following the brutal murder of activist Richard Otieno, popularly known as Molo President, just 200 meters from the police station, early Sunday morning. Angry residents stormed the Elburgon mortuary, retrieved his body and marched with it in protest. At some point, the body was laid in the middle of the road. It is alleged that the intention was to take the body to the residence of Molo Member of Parliament Kimani Kuria before police intervened.
Amekuwa akiongea kuhusu mambo ya abduction ambayo imekuwa ikifanyika katika nchi ya Kenya, na amekuwa akikashifu kwa uchungu mwingi kabisa, lakini asubuhi ya kuamkia leo tukaweza kupashwa habari kwamba ameweza kuuawa kwa njia ambayo haiwezi kueleweka.
Huyo jamaa alikuwa mentor wetu. Alikuwa kiongozi mdogo.
The activist had previously vied for the Elburgon Member of County Assembly seat in 2022, but was unsuccessful. Richard is alleged to have been killed by unknown assailants, his body bearing severe injuries on the head and other parts.
Tulipokea ujumbe hivi asubuhi kwamba alimepoteza uhai wake kutokana na kushambuliwa na majambazi ama watu ambao hawajajulikana, wakampiga choka ya nyuma ya kichwa na akaweza kuaga.
Nimeona kwa TV Lakini sasa tunaona live. Kweli hii kitu ni serious. Hata mimi mwenyewe naogopa juu sasa huwezi jua kama mimi nitakujia kwangu nyumbani kesho.
Before his death, the deceased had been vocal in criticizing the government and elected leaders.
Yule ambaye amefanya kitendo hicho ikuwe ya mwisho, because si kitu ya kawaida. Kijana huyu ni mdogo sana, ako na watoto wadogo. Umemkatishia maisha yake. Mtu ambaye yesterday, the whole of yesterday ameshinda na watu, mtu ambaye alikuwa full of life, leo tumempata ako lifeless. It is so painful. Mimi kama colleague wake, kama supporter wa Tetemesha ambaye tumekuwa tukimtetea na yeye, imeniuma sana.
Before his death, the deceased had been vocal in criticizing the government and local elected leaders. He had also led the Gen Z protest in Molo area in June last year and was among those accused of being involved in torching of Molo MP's residence. The legislator later dropped the case. Close allies claimed the deceased had recently received threats.
Alikuwa frontline na amekuwa akiongea, anajiexpress kwa social media, anakataana na mambo hayo. Alikuwa mmoja ambaye alikuwa ameakusiwa kupanga maandamano ya kuharibu kwa mbunge wetu hapa Molo. So kutoka hiyo time amekuwa threatened, amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media.
In his condolence message to the activist family and friends, Molo Member of Parliament Kuria Kimani urged relevant authorities to conduct a thorough investigation and prosecute the perpetrators.
All of us, that as we take time to give our security agencies to do the investigations, to be calm and allow the investigators to carry on their investigations and bring these perpetrators to book. Even how you get angry and even no matter how much you are agitated, we should never take the law into our hands, and we must allow the respect of our constitution.
The MP also raised questions surrounding the death, including why protesters removed the body from the morgue before investigations were completed, as this could have interfered with evidence.
As the investigative agencies were getting ready to carry on investigations, some people have gone to the mortuary in the name of political activism, took or taken the custody of the body of Mr. Richard Otieno, not even bother to respect him in his death, have held demonstrations with the body, and we all know what that may have done to his body. And there should be investigations, including how a body was forcibly taken from a hospital a few meters from a police station. There should be investigations as to what may have been the intentions of mutilating the body, maybe to hide evidence.
Mtazamaji, ni wingu la huzuni kule Nakuru County, huku familia ya Raymond Omolo ikiendelea kutafuta haki kuhusiana na kifo cha mwenzao ambaye aliweza kuuawa na watu ambao wasiojulikana. Na pia familia ya Richard Otieno inaiomba serikali iweze kuchunguza ili swala la haya mauaji ya Otieno ambayo inasemekana huenda ni kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa kati yake na wapinzani wake pale kwenye eneo bunge la Molo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na visa kama hivi vya mauaji, utekaji nyara, ili hali serikali inaendelea kubaki kimya na hata kama ni kufanya uchunguzi inakawia ama inajikokota kupeana ripoti. Kwenye upande wa mahakama pia, mtazamaji wangu, mahakama pia inaonekana imekuja kulegea kuhusiana na haya mambo ya abductions na mauaji ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.